Okay, nikutoe kidogo basi.
Hamna shida, usijali. Bye.
Bye.
Rafiki yangu,
Ndio.
mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuliongelee, tuelewane bro.
Jambo gani hilo?
Unajua huu msala hivi ambavyo naona hivi, mwisho wake utaniangukia mimi.
Kivipi?
Kwa mfano hivi Sonjo akuja hapa na polisi, mimi nitaachwa?
Bro, mambo mengine mipango ya Mungu.
Sawa, ila bro, mi naona haya mambo afadhali pia ujulishe wakubwa.
Bro, mbona sikuelewi? Wajaribu kumaanisha nini?
Utanielewa tu bro. Niacha bro nikuelekeze mzee mmoja hivi tu hapo kati hivi, kuna mzee anajiita mzee Kituko.
Sasa mwanangu, ni huyu mzee ndo kivipi vipi yani? Unajua bado sijakuelewa bado.
Huyo mzee katika huu mtaa wetu wote, huyu mzee ni mtu mmoja ambaye ako na heshima sana, na ni mzee ambaye kila mtu anamheshimu. Hasa ninavyoona hivi, afadhali bro twende huko. Hasa natumai huyo mzee atamaliza.
Basi sawa, niacha nitafika huko nitakuonana na huyo mzee na maybe ipatikana wapi wapi.
Ndio hivi bro, niacha nikuelezee hapo mahali alipo mzee. Hasa ukishafika hapo huyo mzee utamwelezea, alafu ikiwezekana hii leo bro, umchukue uende naye mpaka kwa Masonjo. Sawa bro?
Sawa, mimi nimekuelewa, acha jipange mtoke.
Oya bro, sema fresh.
Safi sana.
Safi, hamna kitu.
Nashangaa mwanangu tulipoteana yani hivi na hivi sikuelewi siku hizi.
Unajua kutoka ile siku bro. Sasa nimekuwa na mambo mengi kuhusu ule bro yule. Sasa ndio maanake ni hivyo.
Alafu afadhali yani nimekupata yani kwa sababu toka ile siku mwanangu, yani sielewi kitu.
Kivipi?
Ile issue mwanangu iliendaje endaje? Kwa sababu ile jamaa nilijaribu kumfuatilia hivi, lakini nilipofika kule mbele sasa yani kanipotea, sikumuona.
Mi bro ilibidi niwanie niende nikamwambia wewe bro, wewe fanya yote ila jichenge yuaja Masonjo.
Oh, kwa sababu yani mwanangu Masonjo anamsaka sana yule jamaa.
sasa
Alafu sasa ilikuwaje kwaje sasa? Labda ulishawahi kukutana naye labda huyo Dado ama
Mwambie kweli. Ona bro. Kuhusu hiyo issue. Next time bro tutaongea vizuri bwana.
Au sio?
We fresh tu, yani we fresh tu. Poa bro.
Poa, lakini makini mwanangu.
Poa, poa.
Chezei mwanangu. Mbona kama kuna kitu hapo? Shauri yako.
Ehe, afadhali nakukuta dada wewe. Ulidhani hayatajulikana?
Shem mama.
Poa.
Kwanza kuuliza kitu.
Hey. Sawa Shemu, hakuna shida. Unaweza ukaniuliza tu.
Nilisikia kuwa unaishi na dada.
Hey. Shemu, nani kakwambia mwanzo?
Niliambiwa na dada yake.
Shemu, si kweli.
Shem, naomba uniambie ukweli.
Shemu, kusema ukweli mimi Dado siishi naye. Sasa nashangaa eti dada yake alikwambia mimi naishi na Dado.
Shemeji, naomba uniambie tu ukweli kwa sababu sasa hii sielewi.
Sasa Shemu, wacha tu nikwambie tu ule ukweli. Ila vipi, una kolomelo?
Hem, Shem bwana niambie, acha masiara.
Maana sitaki nikwambie alafu ukaenda kumwambia Masonjo.
Hivi huoni aibu kuishi na muuaji nyumbani kwako? Maana kakako ndio muuaji mkubwa hapa kijijini, na yeye ndio chanzo cha msichana wa watu kufariki. Sijui umenielewa?
We dada, hata salamu.
Oh dada, nishakufikishia. Kwa hiyo jitahadhari kabla ya hatari. Wauaji wakubwa nini?
Muuaji babako na mamako wewe vipi? Umbea tu, mwangalia sura yake ile. Mengine akupite.
Shem, siwezi mwambia Masonjo.
Sawa, ila niko na wasiwasi sana. Shemu, una friji?
Nalo.
Isiwe ligandishi.
Mimi kwangu kama kuna umeme la gandisha.
Sawa, kuna shida Shemu. Miacha tu nikwambie tu kweli. Dado mi naishi naye tu pale mjengo.
Kweli?
Kweli. Sasa alikuja kuomba msaada pale. Sasa mimi nikaona afadhali tu nimsaidie, yule ni mwanangu yule.
Kweli uko salama?
Kusema kweli yuko sehemu salama sana.
Unajua Dado ni mtu wangu wa karibu sana. Na isitoshe pia ni mpenzi wangu.
Mimi nalijua ila shaka.
Haya.
Sasa wewe ondoa shaka. Kila kitu kiko fresh.
Sawa, hamna shida.
Ah, Shemu, kwani vipi? Ulikuwa unataka kuonana naye ama?
Mimi nilikuwa nataka tu kujua kama yuko salama.
Basi fresh.
Haya, poa.
Poa, siku nyingine.
Oya, dogo. Samahani mara moja.
Bila samahani.
Hivi ukiwa hapa kwa mzee Kituko ni wapi?
Kwa mzee Kituko.
Ndio.
Umeshafika, ni hapo mbele.
Hapo mbele.
Au twende mbele.
Nitafika.
Oh. Sasa unaona hii njia? Wewe shika hii njia. Huko mbele kuna njia panda mbili. Ya kulia na ya kushoto. Sasa wewe shika ya kulia. Ukishika hiyo ya kulia tu hapo mbele tutakuta nyumba hapo. Hapo hapo tayari.
Basi asante ndugu yangu.
Sana, kwa umeenda wapi?
Kuna mtu fulani alikuwa nimemfuata hivyo juu. Sema tu hata hivyo sijachelewa sana.
Sawa basi.
Dada. Oh dada. Oh sister. Sister. Oh dada. Oh dada. Sister vipi hapo? Kuna madawa. Madawa mbona sielewi? Hii barua nani nini?
Samahani kwa kuchukua maamuzi magumu kiasi hiki. Natumai itakuuma, ila sina budi kufanya hivi. Nimefanya haya yote kuficha aibu yangu itakayokwenda kunikumba, ila sababu iliyopelekea mimi kujiua ni mtu mmoja tu, natumai wamjua. Upendo wangu mimi kwa dada uligeuka kuwa sumu na kuniathiri mwenyewe, akaamua kunisaliti. Ndio maana nikachukua maamuzi haya. Kaka, utanisamehe na kutakia maisha mema.
Dada. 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 Dada.
Yangu hapa ndo nyumbani kwa yule kijana ambaye nilikuelezea, ambaye anipeleka mbio, anipeleka spidi, ndo hapo sasa. Sijui mwenyewe tutamkuta, sijui atakuwa ametoka. Nyewe nyewe. Sasa mzee, sijui mwenyewe tutamkuta hapa. Masonjo.
Sasa wacha akitokea nitaongea naye, nitaongea naye tusuluhishe maneno.
Masonjo.
Masonjo. Masonjo.
Wewe hapa vipi hapa? Mbona sika makelele hapa?
Bro bwana, sisi tumkuja tusuluhishe jambo letu bro.
Kwa hiyo mwanangu achukulia rahisi wewe, si ndio hivyo?
Sio rahisi bro. Tuzungumze mambo yaishe, tuweke sawa.
Kwanza wewe bro Amina, wewe ulianza lini? Yaani umuue dada yangu, wewe ndio chanzo cha dada yangu kufariki. Alafu unakuja unaniita bro. Alafu nikuulize, umzee amepata nini hapa?
Na mimi ni mzee wangu, nimekuja tuongee. Suluhisha mambo yaishe.
Ni mzee wako. Mimi mzee wako simjui. Eh? Nifanya mimi mtoto, si ndio?
Msiye mtoto. Mzee tumkuja tuzungumze aishe haya mambo.
Wakati unamtongoza dada yangu, huyu mzee alikuwepo?
Sasa vijana, wanaume hukaa chini wakazungumza, wakatatua matatizo. Hii mambo ya kuteta si suluhisho. Vijana, hii maneno tukae chini tuzungumze, kwa sababu penye wazee hapawezi koseka jambo.
Kweli bro, msikize mzee anaposema.
Tuongee nini yani? Mbona sielewi hapa? Tuongee nini? Tunaongelea nini mzee? Hebu jieleze.
Masonjo, mbona fanya mambo ya magumu?
Wewe si mzee, hebu tulia, wewe si mzee, tulia mzee. Hebu ongea, unaongea nini?
Mambo ya kuwekana juu juu kwa sababu ya msala wenye umewakuta sio vizuri. Wanaume tukae chini msuluhisha haya maneno, kuishi kwa amani.
Oh, kwa hiyo ni maneno mmekaa huko mkadanganyana, si ndio hivyo?
Sio kudanganyana.
Wewe na huyu. Wewe mzee, wewe si mtu mzima wewe.
Siku zote palipo wazee hapakoseki jambo. Na vijana siku hizi huwa mnachukua maamuzi yenu kiurahisi, lakini baadaye yanawaletea hasara. Sasa nimekuja hapa kuja kuitatua matatizo mlionayo.
Wewe mzee. Wewe mzee, mimi nakuona mtu mzima, kumbe mtu mmoja mjinga kabisa yani. Nikuulize swali moja. Wakati huyu jamaa anamtongoza dada yangu, wewe ulikuwepo? Jibu swali mzee, nakuuliza, wakati huyu jamaa anamtongoza dada yangu ulikuweko?
Hata kama sikuweko, lakini msala mlionao unahitaji kutatuliwa, na msipokaa chini mkatatua, huenda mkayafanya kuwa makubwa zaidi. Sasa wajukuu wangu, ningependa haya mambo myatatue, yapate suluhisho, muishi kwa amani.
Wewe tulia wewe. Wewe mzee, dishi limeyumba. Hauko sawa wewe mzee.
Sasa hapo haya itakuwa ni madharau.
Madharau gani? Kwa hiyo wewe ndio umepanga nao mzee kuja akaongea mambo yenye yasieleweka hapa, si ndio hivyo?
Sikize mzee anatuongea.
Nimsikize nini mzee? Wewe nikwambia nitakushika mimi, nikwambia nitakushika mimi.
Tulia.
Mzee unapia. Unasikia nini mzee? Wewe mzee. Wewe mzee unisikii, hebu amjui kumbe.
Tulia mzee. Ongea ama turekebishe. Mzee vipi yeye? Ah, ninajua kitu maana napoonyesha mimi napigwa.
Nimekuja hapa kwa heri,
Wewe
sio kwa shari.
chamba wewe. Nitakupata, kimbia. Wewe mzee, unafanya nini hapa?
Tumekuja hapa kwa heri, hatuja kuja hapa
Heri wewe na nani?
hapa.
Wewe mzee, nitakukata masikio. Nenda nyumbani huko. Wewe mzee, nenda nyumbani huko. Nitakukata masikio sasa hivi.
Tumekuja hapa kwa heri, hatuja kuja hapa kwa shari.
Heri gani? Wewe mzee, kwa hiyo unafurahi mimi dada yangu kufariki kwa ajili yule mjinga wewe? Mzee, nenda nyumbani mzee. Wewe mzee, nakwambia uondoke hapa. Kwani mzee unielewe ama vipi? Mbona sikuelewi?
Ila nilikuwa nakwambia hivi, kesho asubuhi nakuhitaji kule kwangu, wewe na yule kijana,
Kwako nifuate nini?
uje tukae chini tuyasuluhishe, mwache kugombana.
Wewe mzee, usinichafue. Nenda kwako. Nenda kwako mzee, unaniangalia nini mzee? Kiuno kama nyuki. Nenda nyumbani huko. Kata kata masikio sasa hivi.
Oya bro. Oya bro.
Oe.
Ah, toka hapa wewe.
Vipi?
Wewe toka.
Uko nje uko sawa kweli mwanangu?
Wewe hebu toka hapa nje.
Oh, vipi huyu?
Wewe
Mwanangu,
nini shida?
Uko sawa?
Oya bro. Nini shida?
Da. Mwanangu sio poa yani.
Kivipi?
Noma.
Ndio unaelezea hivyo nini?
Huko ndikotoka mwanangu. Ah, yule mchizi anileta mbio.
Kwa inamaanisha masonjo. Na vipi ule mzee wa watu?
Da, mimi namwacha huko huko mwanangu, sielewi.
Oya. Wa nini?
Ah, mwanangu anitokea na panga mwanangu, panga hili hapa mimi. Mketi nafanya nini hapo mwanangu?
Na mzee wa watu akiuawa huko.
Ah, mimi mwanangu namwacha huko huko, atajua venye atajitetea bana. Panga mwanangu anileke hapo mwanangu, panga hapo mwanangu, mimi mbaki pale mahali.
Wasikia bro. Kumbuka huyu ndio kufanya msala tu. Na sasa hiyo ni mwingine huko. Mzee wa watu akiuawa huko.
Mwanangu yule ni mtu mzima yule, atajua venye atajitetea huko mwanangu.
Wacheki bro.
Sasa wewe ngapi mwanangu? Bado nisaidie mimi wewe ndani mwanangu. Wewe mwanangu vipi eh? Oa Michi. Oa Michi. Wewe mwanangu vipi? Usitetea mimi.
Ehe, afadhali kaka wewe nimekukuta. Najua hapo ulipo unatafuta dada.
Ushaanza tena mambo yako haya. Mimi na haraka zangu, hebu ongea, kuna nini?
Mimi nataka kukupatia umbea wa moto moto.
Umbea gani?
Yaani huyo unayemtafuta yuaishi kwa mbichi.
Nini?
Yaani huyo unayemtafuta dada yuaishi kwa mbichi.
Anaishi kwa mbichi?
Ndio.
Wewe kakwambia nani?
Mimi nilienda nikamuona, ila angalizi usiende ukanitaja.
Sikutaje?
Ndio.
Vipi tena?
Watanishika wanipige.
Sawa, enda zako.
Haya, kwa hiyo.
Sasa unaleta umbea afu unaogopa kutajwa. Wewe vipi wewe?